Oya, hii ni time ya E-News kali kuliko na kali kuliko. Leo Gigy Money anasema kwamba hajawahi kudanga, anafanya kazi na anapata mkwanja ambao unamfanya anaishi mjini, ndio maana anakaa kwenye apartment ambayo analipa milioni 4 kwa mwezi, sawa, na hajawahi kulipiwa kodi, na kama kuna mtu ambaye alishia kufanya hivyo inabidi ajitokeze, yani aseme kwamba bwana, mimi nishamlipia Gigy kodi. Umeona eh? Hasa Nigeria na kazi gani? It's not good. I don't know, must story in E-News. Yes, Gigy Money.
Bodi yani ili la Gigy ndo linasababisha mimi naishi Masaki.
Sikusema hivyo, nimesema hivi. Mwili wangu hausababishi niishi maisha yoyote. Akili yangu, kwa sababu nishakuwa mnene. Na sasa hivi niko mwembamba, kwa sababu kiniambia mwili wangu ndio unanifanya niishi Masaki ni uongo, kwamba nina mzungu au? Sina mzungu hata alipoteza passport shoga yangu. Nafanya kazi na niko chini ya kampuni na management wanasimamia vitu vyao. Hakuna hata mwanaume nyuma yangu, usije ukajidanganya anadanga na ukadanga shoga yangu ukaja ukafa na maradhi we. Nafanya kazi mama. Najituma mama. Hapa yenyewe niko kazini. Kama unavyoona.
Sasa hizi kazi ambazo Gigy anazifanya ndo hatuelewi, kwa sababu tulianza na show moja na hatujaona nyingine.
Yaani wewe mpaka leo uelewi Gigy anafanya kazi gani, unamfanyia interview na sitaki.
Tunajua kwamba ni msanii. Hatuoni show Gigy. Hatuoni show hizo za kuishi kwenye ile apartment Masaki. Ile unalipa kwa mwezi shilingi ngapi?
Kuna biashara. Sio kazi yako, ila kuna biashara. Watu wanafanya matangazo. Mimi I'm not the only musician, I'm entertainer, I'm influencer, I'm a brand ambassador. Nina hela ambayo nimelipwa tayari inaweza kunilisha miaka. So what's up with you people?
Ambayo ipo kwenye account yako.
Listen, let me talk to the people because you asked me too much. What's up with you people? What you wanna know about me? I do have a cash.
Hatujui unatoa wapi hela. Huo mkwanja mrefu.
Yaani wewe ukijua mimi nakotoa hela wewe nakusaidia nini?
Wewe si msichana mwenzangu?
Yaani wewe msichana mwenzangu unataka kuiga.
Unawahamasisha ya.
Yaani wewe mwandishi wa habari, mimi niko kwenye kioo na nioje.
Tunawahamasisha hawa wanaokuangalia hapo Gigy.
I can't hamasisha you my baby, I'm sorry. Me I hamasisha the other people. You are the influencer.
There hawa ambao wanakuangalia mashabiki zako wanataka kufahamu ile apartment
Apartment nalipa milioni 4.
kwa mwezi.
Kama unataka baridi.
Ehe. Ambayo ni hela ya Gigy.
Kwani ni yako? Nilikuja kukugongea hodi.
Watu wanajua,
Huyu ni aje?
watu wanajua kwamba mwenzangu madanga wetu wanasaidia.
Sitaki. Sina danga wala sijai kwao, waliwahi kunilipia kodi ajitokeze hapo mbele. Ampe hata mtu screenshot zangu za message atoe.
Okay.
Sina huo muda wala sihitaji wala sidhani kama nitakuwa nao. Najiamini jeshi la mtu mmoja, sihitaji ushabiki sana. Sihitaji adui sana, najihitaji mwenyewe kwa sababu napumua pumzi ambayo silipii mia. Hata nikidanga, kwani mimi nakaa kwenu babe?
Hapana.
Nalala na wewe.
Mashabiki
Mashabiki zangu mimi nimewagusa wapi?
wanataka kufahamu, yani kujua.
Hawasikii nyimbo. Shida nini? Mbona unakuwa yani, ngoja waandishi na waangalia na nyie wengine. Hii tabia kumlazimisha mtu anadanga. Mwanamke wa Kitanzania akifanikiwa ni anajiuza, akiwa na gari ni anadanga, akiwa na nyumba ni anafanya hivi. Kwa watu waogope kuonyesha mali zao, kuogopa nyinyi mtasema tunadanga. Okay, so I do danga. So what up with you? You wanna join the gang? Come and you see if it's easy.
Okay.